Hizi ni tuzo ambazo hazijawahi kutokea Tanzania. Tunataka tupate comment kutoka kwa Superstar Joti.
Kwanza kwa tamasha kama hili na tuzo, naona ni kitu kizuri sana, lakini ukubwa hili jambo linawakutanisha wasanii mbalimbali kutoka Tanzania na wasanii ambao wako nje ya Tanzania kwa Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu kikubwa sana, kwa sababu peke yake tu nimefika hapa nimekutana na connections za wasanii ambao walikuwa wanatamani siku moja kufanya kazi na mimi, lakini nimekutana nao kwenye mazingira haya hapa. Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naamini kwa hapo mbeleni kutakuwa kuna kazi ambazo naamini zitakuwa kidogo zinafanya nini, zinavuka mipaka. Kwa hiyo kwetu ni kitu kizuri, na nashauri pia wasanii nafasi ndo hizi ambazo kwanza ni swala la kushukuru, kwa sababu kama najiuliza kama ingekuwa hili tamasha limekuja labda mfano limeandaliwa Kenya, maana ingekuwa ni ngumu kabisa kwa wasanii wa Tanzania kwenda kufanya nini, kwenda kule. Lakini kama limekuja hapa, manake ndo nafasi hii pekee ambayo hatuwezi kuipata tena. Kwa hiyo kwetu ni kitu kikubwa. Kwetu ni kama golden chance, kwa sababu narudia kwenye point yangu, kupata hiyo nafasi Tanzania tuna vipaji vingi sana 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 sana. Yaani mfano kama ukisema Kenya, Kenya wasanii wapo, lakini Kenya unaona kabisa wao wamebase kwenye vitendea kazi, yani kwenye upande wa production wako vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri kuna maona vitu vingi. Bongo na wasanii wengi ambao unajua wasanii wakitoka nje kushirikiana na msanii wa Tanzania unaona kuna kitu kinapatikana. Kwa hiyo mimi nasema ni bahati tu ambayo imetokea kitu kama hicho.
Kumekuwa na fursa nyingi sana sasa hivi Brother Joti. Tumeona pia mpira nao umekuwa na thamani kubwa, tumeona muziki umekuwa na thamani, lakini sasa hivi tumeona industry ya film nayo imepewa thamani. Unahisi uongozi huu au sasa hivi kwenye moto huu ambao mko nao wasanii, kuna vitu vyovyote vile vya kuonyesha kwamba mnatakiwa muongeze spidi pia, kwa sababu tumeona vitu vingi vinakuja Tanzania?
Kwa upande wa filamu sisi tulikuwa vizuri toka before. Niamini ninachokwambia. Haya tu mambo ya distribution ya distributor wa wasanii kuibiwa ibiwa kidogo ilikuwa imeanza kunini, yamefanya wasanii kidogo wawe down, lakini trust me, wasanii wengi unaojua wewe, wasanii wakubwa hapa Bongo wametoka way back na mpaka tunafanya kazi mpaka singine bado toka kizazi hiko mpaka sasa hivi bado tupo tunapambana na kizazi hiki na tunakwenda, ndio ujue uzuri wa kitu ambacho mtu kama unacho, unajua eh? Yeah.
Kwenye Film Festival hii, Joti, ni kitu gani ambacho umekichota leo na unaondoka nacho kinakwenda kukuongezea kitu ambacho unacho?
I say connection. Connection kwa sababu naamini kuna watu ambao sikutegemea kuonana nao hapa leo ambao wako nje. Kuna maproducer nakwambia na fulani nakufuatilia, mimi ni producer msanii fulani, oh no, okay, chukua namba ya simu basi, kwa unajua tutawasiliana. Kwa hiyo kwangu mimi connection I said, nimepata connection na hilo.
Kati ya wasanii ambao wamechonga barabara kwenye comedy hii ya Tanzania kwa muda wote ni Joti, lakini siri kubwa ya kudumu kwa muda mrefu kwenye game na kuwa na heshima kubwa ambayo unaipata na bila kutetereka kwa miaka yote ni nini haswa ambacho msanii wa sasa hivi anatakiwa akichukue kutoka kwako?
Vingi vingi tu. Kusimama katika wewe, lakini pia kufanya kile ambacho watu wanakihitaji, kudeliver. Unajua wanasemaga msanii ukifanya kazi nategemea return, yani mapokeo mazuri. Hicho ndicho ambacho natakiwa kufanya. Kujitunza, kutokuwa cheap, msanii kutokuzurura zurura. Mtu msanii unazurura kama kenge, huku upo kule upo. Nimetoka kuuliza swali hapa moja dogo lakini lina maana kubwa sana. Pia wasanii wengi wa kizazi hiki, sio wote of course, wanashindwa kutunza thamani kwa sababu wanasema thamani ya mtu ni pale anapoonekana. Yaani unaponiona mimi naona nimekuja hapa naona kamera ziko nyingi, unaona? Lakini unaweza kukuta mwingine sana anakuta kamera iko moja. Kwa nini? Ni kwamba huyu mtu kumuona kwanza adimu hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo wasanii wanashauriwa au wanatakiwa kutokuwa cheap, kutokuonekana kila sehemu, kwa sababu thamani yako ni pale unapoonekana. Mtu akikuona anaweza akafurahi, baada yake unaona kuona ni kawaida. Sasa imagine mtu unakuta anaenda kukaa bar, kukaa wapi, kutulia. Kwa sababu ukitulia ukiwa sehemu moja, maana ni rahisi wewe kuwa na idea za kufanya kila siku yani.
Joti, unazungumzwa kwamba ni msanii ambaye unagusa mioyo ya watu kwa miaka mingi, lakini pia unaonekana kwenye shughuli tofauti tofauti, iwe misiba, yani sehemu ambayo utakuwa umealikwa au kuna shida unaonekana. Hii inakufunza nini wewe kama wewe, lakini inawafunza nini wasanii wengine kwenye maisha haya ambayo tunayaishi?
Najifunza vitu vingi vingi sana, kwa sababu mimi kiukweli kuna baadhi ya shughuli naweza nikahudhuria na kuna baadhi ya shughuli siwezi kuhudhuria kwa sababu ya aina ya kazi ninayofanya. Mfano, Mimi ukiniambia, sio ukiniambia nimetokea kama msiba, msanii mwenzetu yoyote ametangulia mbele yake na msanii mkubwa, lazima niende. Lazima. Lakini imetokea tamasha kama hili, unaona ni kubwa ambalo kwangu naona lina faida, lazima niende. Lakini pia mimi inawezekana nikaonekana nafanya hivi ukafikiri mimi, lakini mimi pia na management ambayo ikikaa inasema kabisa kwamba hii hapana. Kwa hiyo sio mimi peke yangu, kwa hiyo management yangu nayo inasimama kwamba hapana, hii hapa Joti yenyewe, hii yenyewe. Kwa hiyo ukiwa na management ambayo imesimama iko proper, hamna kinachoshindikana.
Unashauri nini vijana ambao wanataka kuja kwenye upande huu wa filamu?
Mimi nawaambia ndio wakati wao, kwa sababu sisi hatukupata nafasi hii kipindi hicho. Hakukuwa na hivi vitu kwamba kuna tamasha na nini. Unakuta mtu unahangaika na vikundi na nini mpaka mtu anakuja kugundua kwamba huyu ana kipaji. Lakini leo hii unakuja kukuta kwa dunia sasa hivi unakuta wasanii wachanga wamepatia sehemu kama hizi kuja kutengeneza platform nzuri, kuja kutambulika. Sioni sababu ya kutokuja au kushiriki kitu kama hivi, kwa sababu ni vinawahusu wao. Yaani kama unavyoona kunapokuwa na chama cha madokta, chama cha makonda, unakuta watu wanaenda wanahudhuria. Kwa hiyo hii ni kama sikukuu yetu, ni sikukuu ya wasanii. Kwa hiyo nawaambia waje, na leo ni day 2, maana kesho ni yes, yeah. Kwa hiyo mimi nimekuja leo, jana sikuwepo, kwa hiyo nimeingia leo. Kwa hiyo nafikiri kesho nitakuwepo tena.
Joti wa kwenye comedy ni tofauti na Joti unayokutana naye kawaida. Lile pengo linatokeaga wapi?
Ile pengo linatokea kwenye TV.